Haleluya. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Baba yetu yote yanawezekana. Alipo Baba yanawezekana. Alipo Baba, alipo Baba, yote yanawezekana. Alipo Baba yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. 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 Alipo Roho yanawezekana. Alipo huyu Yesu magonjwa nayo kweli yatoweka. Alipo Yesu nayo yanakimbia. Alipo Yesu, alipo Yesu. Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. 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 Alipo Yesu yanawezekana. Kwake Yesu yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yesu wachawi nao kweli wakimbia.
Baba wa mbinguni, Mungu uliye mtakatifu, sisi tu kazi ya mikono yako.
Alipo Yesu
Ndivyo hivyo tunavyoamini Baba wa mbinguni. Kwa wakati huu twasimama mbele zako. Kwanza twashukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada hii. Umetusikiliza kwa yale tuliyosema, umetuangalia kwa yale tuliyotenda. Na sasa Baba wa mbinguni, twaomba uturuhusu kusikia neno lako ambalo mtumishi wako aenda kulileta kwetu kwa sasa. Namweka mikononi mwako, mtie nguvu na ujasiri mwingi, akapate kulinena neno la uzima, likapate kutusaidia sisi sote tuliosimama katika maisha yetu ya hapa duniani. Baba, umsaidie mtumishi wako. Tunaomba utafanya hivyo, kwa sababu tumeomba kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Nikuombe mpendwa wangu uketi mahala ulipo ili tuweze kula na kunywa mezani pa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ni mgeni, atajitambulisha majina yake yeye mwenyewe na hatimaye ataendelea na kazi ya Mungu. Karibuni kwa ajili ya kipindi ambacho kiko mbele yetu sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tumesomewa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 na mstari ule wa 10. Biblia inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Naomba unisikilize tu kwa ufupi. Najua Mungu ametupa muda, lakini naona anataka kutuletea pia baraka ya maji. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo ni moja ya vitabu vitano ambavyo Musa aliviandika.